Na mtazamaji, tuingie kwenye sehemu yetu ya Mizingile Jumapili ya leo ambapo wanasema msafiri ni aliye bandarini, sivyo? Sasa hii leo tunaangazia maswala ya kutafuta mchumba ama wale ambao wako kwenye fungu la kutaka kuingia kwenye ndoa. Tunawapatia tu ushauri mchache kuhusu ni yepi ambayo mnafaa kuzingatia na ni yepi ambayo wengi wetu wanawake kwa wanaume tunazingatia. Tumezungumza na mshauri wa maswala ya ndoa na mahusiano kama kawa kama dawa, Hadija Raj, na huyu hapa anatueleza mengi zaidi.
Dem akuwe mrembo, kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza ukiangalia dem, yani isikuwe natembea na msichana ati hakuna mtu anamwangalia.
A lady who has good character, whom you can understand, talk to.
La kuzingatia ni kuwa uwe na sababu muhimu zaidi ya kukufanya wewe uoe. Usioe kwa sababu rafiki zako wote wameoa. Oa kwa sababu unahitaji mwenza. Wale ambao wanataka kuingia kwenye ndoa, muache maisha ya kuiga. Haya maisha ya kwenye ndoa hayaigwi, unayaingia alafu yanatofautiana. Wanawake siku hizi wanachokosea, wanaangalia mali kwa kiasi cha juu sana, yaani sio ile mali inaweza kukumudu wakati uko katika ndoa, lakini mali ya ziada ambayo pengine ungehitajika uingie katika ile ndoa, mushirikiane mkiwa wawili katika kupanda juu. Kabla hujaingia kwenye ndoa, kwanza unaangalia tabia, alafu na nyinyi maelewano yenu, mazungumzo yenu, mnapokuwa mnakaa wawili, conversation yenu kwanza inafaa kuoana kabla ya nyinyi kwenda kufunga ndoa. Je, communication yenu iko sawa? Mnaweza mkakaa mkapiga story ya mshibani, kila wakati una miss mwenzako kwa mazungumzo tu mazuri. Wanaume wanaangalia kwanza, wanahadaiwa na vipodozi, alafu wanaangalia rangi siku hizi, wanataka urembo, lakini hawazingatii tabia. Wanasema tabia watarekebishana, ambapo ni jambo gumu sana kurekebishana tabia. Kwanza afadhali tabia uiweze, alafu sura mtaenda dukani bwana, mtanunua vipodozi, mtapambana. Sasa hapo ndipo wanapokosea wanaume. Kwa wanaume kuna sifa moja, wanapenda yule ambaye anapiganiwa na wengi. Mwisho wa siku ukishampata hakuna lolote unafanya, kwa sababu haukuwa tayari kuoa. Wengi haweko tayari kuoa, na ndio maana unaona wanawake ndo wana make a move kuuliza mwanaume, je, lini tunaoana? Watu wamekaa kwa mahusiano karibu miaka 2, 3, hapo kuna starehe nyingi inaendelea. Sasa yule mwanamume anakosa pia naye kuona thamani ya huyu mwanamke, na hayo ndo makosa makubwa sana watu wanayofanya.